Na mtu mwingine ameweka maslahi yake na tumbo yake. Mr. Jeremiah Kioni, sisi kama vijana wa chama cha Jubilee, sisi kama vijana wa Uhuru Kenyatta, hiyo chama sio yako. Hiyo chama ni ya Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina. Hiyo chama tutakubali ya kwamba chama yetu inakufa kwa sababu maslahi yako binafsi. Hiyo chama nitadefend hadi ile siku Uhuru Kenyatta niambia tosha kijana wangu. Lakini mtu bure kama ngozi ya punda Jeremiah Kioni hawezi kuniambia chochote katika chama. Wewe ni useless. Hauna faida. Na kama uko na faida Jeremiah Kioni, naomba uniitie mkutano wa Jubilee hapa Githurai, nione vile itajaa. Alafu Maina Njenga ajaribu tu kupita mtaa mahali huko, uone vile watu watajaa. Tofauti ya Maina Njenga na Jeremiah Kioni kama usiku na mchana. Katelu moja ameshikana na Mr. William Ruto kumaliza Jubilee. Hiyo ni ukweli ya mambo. Ukweli ya mambo ya kwamba chama chetu Bwana Uhuru Kenyatta, huyu Katel Jeremiah Kioni anapeana kwa Mr. William Ruto na Gachagua. Bwana Mark Makarina, ninakuomba, uko na uwezo, uko na nguvu, shika mkono wa Maina Njenga, shika mkono wa Mark Mwenje, tukomboe chama katika minyororo ya mkono ya huyu Katel jambasi Jeremiah Kioni, bure kama ngozi ya punda. Enough is enough, Bwana Jeremiah Kioni. Enough. Hiyo chama sio yako, sio ya wazazi wako, ni chama ni ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akiniambia left nitasikia. Hiyo chama sio yako. Na mtu ambaye anasema ya kwamba ati Wakikuyu bomolee nyumba ni mtu useless kama ngozi, kama matiti ya mwanaume. Mtu useless. Kama kwenu nyinyi maskini, utakufa maskini. Ati unasema nyumba ya mtu ibomolewe, ati ilinunua 30,000. Wewe kwa nini babu yako hakukuja kununua na 200,000? Bure kabisa. Hata una waya ya baskeli. Alafu unasema Mkikuyu abomolee nyumba. Ndugu yangu, heshima ni kitu ya maana. Wakikuyu ni wanadamu kama sisi. Lazima mali yao tutawatetea. Wewe unasema na unaishi nyumba ya Mkikuyu, baba yako hata hana hata waya ya baskeli. Na unaishi kwa nyumba ya Mkikuyu. Unasema ibomolewe. Ibomolewe na hata kwenu, hata kuna waya ya baskeli. Lazima tuheshimu Wakikuyu. Wakati hiyo shamba inakuwa inanunuliwa 30,000, walikuwa na kunywa pesa yao kwa bar na malaya. Mkikuyu alikuwa na invest kwa shamba yake akinunua. Yeye alikuwa na invest kwa mama na kwa pombe. Akiona Mkikuyu amejenga anasema kusema Mkikuyu ni mwizi. Kama ni mwizi wewe si uibe pia ukuwe na plot. Tutalinda mali ya Mkenya yote. Aidha wewe ni Kikuyu, wewe ni Mkalenjin, wewe ni kabila lote, uko na haki ya kuishi hii Kenya na kulinda mali yako. Ya mwisho, wale marafiki zangu wanasema tu William Ruto sijui ya kuchaguliwa halali. Endelea kuona ndugu yangu. Mulisema kwa serikali ya Uhuru Kenyatta akamaliza 10. William Ruto amekuja bado unasema oh, si hajachaguliwa kwa halali. Endelea kuota. Ndiposa nimesema yule mtu atatusaidia ni Dr. Maina Njenga. 2027 ndio dawa ya William Ruto. Moto ya kuotea mbali, moto ya Gachagua, moto ya Mount Kenya ni Dr. Maina Njenga. So Muluya yoyote, Mjaluo, muende kujipanga. Bado mtaona hii kiti ya president katika lango la 18. Mtangoja sana.